Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo siku nyingine Bwana ametupa tafakari katika kitabu kile cha Yuda sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Maneno haya yanatufundisha, kwanza ni neno la kutukumbusha ya kwamba kuna maneno yaliyonenwa zamani na mitume, mababa zetu wa kiroho katika Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba wakati wa mwisho ambao ndio nyakati tunazoishi, na pia nyakati za wale ambao ziliishi, sababu nyakati za mwisho zilianzia tangu wakati ule wa mitume, kwamba nyakati za mwisho sasa na sisi ndio sisi kwamba tuko ukingoni. Actually tumeshavuka ile mipaka ya wakati wa mwisho, tuko ukingoni wa wakati huo ili kuweza kuelekea kwenye huo mwisho. Tuko hapo, tuko kwenye kipindi hicho. Ni kama kile kipindi ambacho kilikuwa kimebeba ukimya wa miaka 400, ambapo baada ya Agano la Kale nabii Malaki, alafu kuja kuachiliwa Yohana. Hicho ni kipindi ambacho kilikuwa kimebeba ukimya, na ukimya huo ndio tunauona sasa, kwamba ukiangalia dhambi zinazoendelea na kukithiri utafikiri kwamba Mungu hayupo, lakini yuko. Utafikiri haoni, lakini anaona. Shida ni nini? Ni kipindi chake cha ukimya. Ndivyo ambavyo ilikuwa pia kule mwanzo, kwamba kule mwanzo wakati uovu ulikuwa unaendelea, Biblia inavyosema katika ile sura ya 6 kitabu cha Mwanzo, kwamba watu walipoanza kuzidi duniani ndipo ambapo mioyo yao iligeuzwa, wakawa wanaishi katika dhambi, tena dhambi mbaya sana iliyokithiri. Lakini dhambi hiyo sio kwamba Mungu alikuwa amenyamaza, Mungu alikuwa anaona, lakini ilifika wakati wake, na ulipofika aliweza kufanya kitu. So tuko katika kipindi hicho sisi sasa hivi. Sasa hapa tunaona kwamba mstari wa 18 anasema ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuweko watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Niliona clip mahali ya kwamba kuna mtu alikuwa anahubiri, ameenda kwenye festival kule Ulaya, wana mafestival ya hiki na kile na kile. Sasa hiyo ilikuwa ni festival ya mashoga na wale ma lesbians, wanawake wa msagano, walikuwa wana festival yao. Nini walikuwa wanaonyesha, nini walikuwa wanafanya, God knows. Lakini hiyo ilikuwa ni festival yao. Kulikuwa na watu wamejipakapaka marangi, wamevaa, yani walikuwa watu wamekaa kiajabu ajabu, wametoboa pua, mwanamume kavaa hereni, katoboa na pua, kavaa, yani kavaa na kope hizi za bandia. Sasa basi huyo sasa ni mwanamume, wewe unaonaje? Afadhali hata wanawake waliovaa wamezoeleka nazo, lakini sasa wanaume, yani walikuwa wamekaa kiajabu ajabu. Ilikuwa ni festival yao. Wengine wanapigana mabusu hapo, wako nje kwenye uwanja tu. Sasa yule mtu na mapolisi wako wanawalinda, ni haki yao kule, unajua tena wameshaidhinisha. Kwa hiyo mapolisi wako pale wanalinda usalama wao na kadhalika. Kawa mtu pale na microphone anahubiri, naona aliona ama alitumwa na Mungu aende mahali pale katikati ya uovu akasimame na kulisema neno lake. Walikuwa wanamjia machoni wakimwambia wewe nini sijui nini, Mungu anapenda watu sijui. Sasa wao wanazungumzia upendo wa Mungu kuuingiza kwenye uovu wao, kwamba katika upendo huo na hicho unachosema kwamba watu wataenda jehanamu, hakuna kitu kama hicho, kwamba life, hali maisha wanaoishi ni maisha ambayo ni halali kwao, yani ndiyo maisha. Kwa hiyo wewe unataka kutueleza nini? Sasa hiyo hali iliendelea pale, na kwa jinsi hiyo yule mtu mpaka wakafika hapo kwenye polisi walipokuwepo na nini, lakini kule alikuwa anahubiri tu, wanaongea kama vile wanaongea wale wanamshutumu, yani akipita akimgusa mtu wanakuwa mkali kwake na nini, lakini ni roho zilikuwa zinashindana pale. Sasa hao ni watu ambao Wanadhihaki wakizifuata tamaa zao wenyewe, kwamba tamaa zao za upotevu ndio zinazowapa kudhihaki neno la Mungu ama kumdhihaki yeye anayezungumza ama anayesema habari za Kristo Yesu. Sasa haya ni mambo ambaye sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tuyakumbuke na tuweze kuyaelewa, na tukiyaona tuelewe nini kinaendelea. Maana kinachofanya kazi sasa ni kilifanya kazi wakati wa Nuhu. Hakuna jambo jipya. Usiseme watu wa siku hizi ndio hao wa zamani, maana roho haifi. Roho ile ile ilitenda kazi kwa wale ambao waliokuwepo wakati wa Nuhu, ndio hiyo hiyo ilitenda kazi wakati wa Sodoma, ndio hiyo hiyo na ndio hiyo hiyo mpaka sasa. Sasa Yuda anasema kwamba wanafuata tamaa zao wenyewe, alafu ndio zinawaongoza kudhihaki, kwa sababu ni roho iko ndani yao. Lakini anasema mstari wa 19, watu hao ndio waletao matengano, ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho, hawana roho wa Mungu. Lakini anasema ninyi, mstari wa 20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Hapa anazungumza nini? Kustahamili. Kwa sababu kwa hayo ambayo tunayangalia na kuyaona hapa duniani leo yanaleta kukata tamaa. Hata kwako wewe uliokoka unaendelea kukata tamaa, ukiona kwamba kama vile unaona hakuna mahali unaelekea, ni kama vile unaona ile jinsi unavyoendelea, unaona kama unachokiendea kimefifia. Lakini unaangalia huku kwengine kwenye dunia, mambo yanayoendelea, shamra shamra za maisha na mambo mengineo zimepamba moto, unaona kama vile kuna mahali wanaelekea. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Katika Mathayo sura ile ya 7 alisema nendeni, tafuteni kuingia katika mlango ule ambaye ni mwembamba. Na akasema njia ile imesonga, imesonga, waionao ni wachache. Sasa jinsi unavyoendelea kuingia katika njia hiyo ndivyo ambavyo inavyoendelea kuwa nyembamba, hata kuonyesha kwamba ni miguu yako tu ndio inaweza kupita pale na haitapita na vitu vingine. Chochote utakachokuwa umekibeba, mizigo na nini, huku na huku kumefunga. Kwa hiyo ni njia ya kukuwezesha wewe kupita peke yako. Maana yake ni nini? Vyote hivyo lazima uviache nyuma, ndio utapita kwenye hiyo njia ambayo ni nyembamba. Kinyume na hapo hautaweza kupita hapo. Ndio hapa tunaona kwamba kuna kustahamili. Mstari wa 21 anaposema jilindeni katika upendo wa Mungu, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rehema ni za kungojea, na leo hii hakuna mtu anayetaka kungojea. Kila mtu anataka kumtangulia Kristo Yesu. Anasema hata mpate uzima wa milele. Kama hutaki kungojea, kuna hatari ya kukosa uzima wa milele, kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba jamani, mimi mbona sioni njia hapa mbele, kumbe ndio ulikuwa ushafika mahali pazuri, ukarudi nyuma. Na utakaporudi nyuma mambo yatakuharibikia, na ghafla labda Yesu akaja ama ukaondoka dunia. Wako watu wamekufa ghafla wakidhania bado wana siku ya kuweza kuwafanya wao waone kwamba hivi nilivyofuata njia hii inaweza ikawa ndio inafaa ama nini. Akiwa katika majaribio hayo akakatika. Kwa hiyo akafa katikati ya majaribio akiwa ameshaondoka katika njia. Sasa ndugu yangu, naomba niseme na wewe neno hili. Shetani amefanya kazi hii tokea pale mwanzo, na aliharibu, anaweka matamanio ndani ya watu, na matamanio hayo yanawafanya watu kuishi katika aina ya maisha ambayo isiyompendeza Mungu. Na hapo ukisoma mstari wa 22 anasema wahurumieni wengine walio na shaka. Wahurumieni wengine walio na shaka. Maana yake ni wakina nani? Ni hao ambao wanaona wanafika hatua ya kukata tamaa. Ndani yao kumebeba kukata tamaa, na kukata tamaa kwao ndio kunawafikisha sasa mahali pa kurudi nyuma. Sasa wewe kaza mwendo na kuwahurumia hao. Kuwahurumia maana yake kufanya ni kuwasaidia ili waweze kurudi katika njia. Kwamba hata kama injili inaonekana kwamba ni ngumu namna gani, kama huo mfano ambao nimetoa, ilionekana ni ngumu kwake yule baba kuhubiri pale, lakini alihubiri. Ile ni mbegu amemwaga kwa watu. Usihubiri na ukataka matokeo siku hiyo hiyo, kwa sababu hakuna mbegu ya mahindi iliyoanguka ardhini leo na ikachipuka leo. Kwa hiyo kuna ambayo inaweza ikachipuka leo. Ziko mboga ambazo ukipanda wewe leo, kesho ukija unaanza kukuta green green zimeanza kujitokeza, zinapenya haraka kwenye Udongo. Lakini kuna ambazo hazipenyi mpaka zioze kwanza. Unaona? Sasa unakuta mtu anaingia katika uharibifu mkubwa kiasi ambacho kumbe inabidi katika uharibifu huo ndio uzuri unakuja kujengeka. Watu hao wahurumiwe ili waingizwe katika njia. Mstari wa 23 anasema, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Kwamba tunaona jinsi gani ambavyo tumevaa vazi la wokovu, lakini mwili wetu ndio unaochafua vazi lile. Kwa hiyo kuna wakati unajikuta kwamba kuna mtu inakuwa ngumu kuwa karibu yake, kwa sababu unapokuwa karibu yake kulingana na vazi lako litachafuka, kwa sababu mwili wake ni mchafu. Sasa mwili wake unapokuwa mchafu, sasa nikisema kuwa karibu naye sina maana kuwa karibu naye, yani wewe na yeye kukaa mahali pamoja. Kushirikiana katika mambo fulani fulani, kwa sababu ule uchafu ulioko ndani yake utaubeba wewe, utaenda kuchafua wokovu wako, na ukichafua wokovu wako tayari dosari imeingia na mlango wa shetani uko wazi. Lakini tunaambiwa tuwahurumie, tuwasaidie, na wale ambao wanafaa kukokotwa na wakokotwe, waokolewe kwa kunyakuliwa katika moto. Yaani kuna watu ambao wamekithiri katika ule ubaya ambao wanatakiwa wanyakuliwe katika moto. Lakini sasa mimi na wewe tunatakiwa, ujumbe hapa wetu ni huu, kwamba sisi tunatakiwa kujijenga juu ya imani ya Kristo Yesu iliyo takatifu, iliyo takatifu, tukimuomba Roho Mtakatifu atulinde na tujilinde sasa katika upendo wa Mungu, huku tukingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata tuweze kuupata huo uzima ambao tumekuwa tukiuchuchumilia. Sasa Mungu atusaidie katika kutembea katika hayo, maanake twatakiwa kustahamili. Twatakiwa kustahamili, na kustahamili imekuwa ni ngumu kwa watu kuweza kustahamili kwa sababu ya hali halisi ambayo inatenda kazi kwetu sisi, hali halisi ambayo tulio nayo. Kwa mfano, maisha ambayo tukimwangalia Hawa alipokea taarifa kutoka kwa adui shetani, na ile taarifa ilimpa yeye kutamani, na ilipompa kutamani ikamuingiza katika uharibifu, ikamuingiza kwenye kuachana, kufanya wakaachana na Mungu. Sasa yako mambo mengi ambayo shetani ameyaweka leo hii, ambaye hayo yanatengeneza mazingira ya kutuondoa sisi karibu na Mungu. Lakini nataka kusema na wewe kwamba yako mambo yanafanyika ambayo sio sahihi na hayapaswi kufanyika na sisi, kwa sababu katika kuyafanya tunakuwa tumeacha utukufu, tumeondoka katika utukufu wa Mungu. Lakini kumbe twapashwa kukaa katika huo utukufu. Na tunakaaje katika utukufu? Tunakaa katika utukufu katika kuyaishi yale ambayo tunayotakiwa kuyaishi. Kwa mfano, leo tunaona kuna kila aina ya ngono, kama vile natoa mfano katika hilo moja, kama vile ilivyokuwa kule mwanzo. Mwanzoni kama tunavyoona katika ile Mwanzo sura ya 6, kulikuwa na kila aina ya ngono. Ngono iliyofanywa na watu, ngono iliyofanywa na binadamu kwa binadamu, ngono iliyofanywa kwa majini na binadamu, ngono iliyofanywa na mapepo na binadamu, ngono iliyofanywa na wanyama na binadamu, ngono iliyofanywa na mtu binafsi. Mambo yote, sijui masturbation, sijui makorokoro yote haya yanatokana na tamaa zile zile ambazo ziliachiliwa na shetani wakati ule. So hizo ni aina za ngono ambazo zilifanywa. Na Bwana akanifunulia siku moja akasema, wako watu, ziko jamii ambazo ukiangalia kuna sanamu ambazo zimechorwa, zilichorwa miaka hiyo ya zamani, yani tunasema mambo ya ages. Na wengi waliwatumia wale kama miungu. Na waliwatumia kama miungu kwa sababu gani? Kwa sababu walipofanya ngono, kwa mfano wale watu katika ile Mwanzo sura 6, walipoolewa na wale majini, walizaa nusu wanadamu nusu majini. Na wale waliolala na wanyama Walizaa nusu binadamu nusu mnyama. Yamkini mtu mmoja alizaa kichwa cha mbuzi ama kichwa cha ng'ombe, lakini mwili ni wa binadamu. Ama alizaa kichwa cha binadamu lakini mwili akawa na miguu minne na mkia. So hayo ni mambo ambayo yalifanyika. Usifikiri wanavyochora vile vitu vilichorwa, ziko sanamu zilichorwa. Sio kwamba zilichorwa kwa sababu mtu ni idea. No, those are real things. Ni vitu ambavyo vilikuwepo. Walichora kutokana na yale yaliyokuweko. Tunafahamu kabisa kwamba kuna vitabu vingi havipo katika Biblia. Na vile vitabu ambavyo haviko katika Biblia vingi vimeelezea ama baadhi vimeelezea vitu ambavyo kama hivi ambavyo ninavyoelezea na mambo mengineyo. Lakini ni kwamba viliondolewa kwa sababu vitu hivyo vilionekana kwamba havimjengi mtu katika mahusiano ama ushirika wake na Mungu, ndio vikaondolewa. Sasa Mungu anabaki akitoa ufunuo kwa wale wa... Mimi alivyonifunulia leo nilichoka kabisa. Akasema hizi picha, akanionyesha kabisa hizi picha. Unakuta msichana, sura nzuri ya msichana, nywele mpaka huko mgongoni, lakini umbo lake unaona limekaa kama farasi. Ana mkia, ana miguu minne, mikono na miguu imekaa kama mnyama. Akasema hawa waliishi na walitokana na ngono iliyofanyika wakati huo. Sasa tunasema tukae katika utukufu, kwa sababu shetani ameuharibu utukufu wa Mungu. Na alivyoharibu utukufu wa Mungu, amewafanya watu wakaishi kwa yale ambayo sio, kwa yale ambayo sio. Na ukiangalia wapi ilianzia, ni bustani ya Eden. Ilianzia bustani ya Eden pale mahali ambapo Hawa alipomsikiliza nani? Shetani. Na alipomsikiliza shetani, ndiposa tunaona kwamba Hawa aliingiwa na tamaa. Aliingiwa na nini? Na tamaa. Tamaa ya nini? Ya kutaka kuendelea kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Mstari wa 6 sura ya 3 Mwanzo anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kwanza aliona unafaa. Mwanzoni alikuwa haujui kufaa kwake, alikuwa hajui faida yake. Kwa hiyo aliona tumeambiwa tusiule si basi tu. Lakini alipoonjeshwa na adui, yani alipopata ile taarifa nzuri na kufikia hatua, mambo mengine wacha ni yahifadhi kwa sasa, akaona unafaa kwa chakula, kwamba unafaa kuliwa, maanake unafaa kutumiwa, wapendeza macho. Kwa hiyo macho yake yaliona ni kitu kizuri, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Kwa hiyo aliona kwamba ni mti unaotamanika na kwa maarifa, kwamba ulikuwa umebeba maarifa ndani yake, ambaye kumbe wasema sisi tulikuwa hatujajua maarifa haya, kumbe haya ndio maarifa ambayo tumeambiwa. Kamkimbizia baada ya kumalizana na shetani kule, akamkimbizia mume wake, na alivyofika kwake kaambia, halo, kuna mambo mazuri hapa, mimi mwenyewe nimeonja, yani wacha tu, ngoja nikuonjeshe. Wakaonjeshana. Walivyoonjeshana, wakajikuta uchi. Kitu gani kiliwafanya wajikute uchi? Kwa sababu waliingia mahali ambapo sipo. Sasa tunaona hayo ni ya hifadhi pia. Sasa tunaona inafika mahali, ukija mstari wa 16 hiyo Mwanzo sura ya 3, wakati wa Mungu kusema sasa. Mungu alimwambia mwanamke kwamba, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa nini aliambiwa atazidishiwa uchungu na kuzaa kwake? Kwa sababu shetani alitempa na eneo la uzao. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Sitaki kuingia ndani sana kwa sababu hatuna muda mrefu katika tafakari. Lakini shetani alitempa, alifanya kitu kwenye tumbo la uzazi. Shetani aliingia akawekeza, na alipowekeza Mungu akaondoa kile ambacho alikuwa amewekeza yeye kwa ajili ya uzao wa milele. Na shetani alikuwa amepanga kwamba uzao utakaozaliwa sasa utazaliwa katika kanuni ile ya Mungu ya aliyoweka kwa mwanadamu, lakini uzao utakuwa ni wa kwake. Ndio maana alimuwahi mwanamke, maana mwanamke anabeba ili ku release, ku produce. Kwa hiyo akaweka mbegu yake pale, na alivyoweka mbegu yake pale, Mungu akavunja, akazuia, akashughulika na hilo eneo, akamwambia nitazidisha uchungu wako. Kwa sababu gani anazidisha uchungu? Kwa sababu aliondoa ile neema ya kizazi. Atakazidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa mwana. Kwa hiyo eneo la uzao likawa tayari limeshabeba laana, kwa sababu shetani ametempa napo. Na katika kile ambacho kilitakiwa kubebwa, ili kizaliwe kama alivyosema mkazaane. Sasa ile reproduction ilikuwa inaendelea, ile production ilikuwa inafanyika, ilikuwa iendeleze uzao wa shetani. Kwa hiyo kuwe na reproduction ya uzao wa shetani utakaojaa duniani. Mungu akawahi akakata kap, utakaojaa duniani wenye kuishi milele. Kwa hiyo shetani alikuwa ameshajinyakulia ufalme, lakini Mungu akakata kap, kaondoa umilele ndani. Kwa hiyo kinachozaliwa kwenye tumbo la mwanamke hakina umilele, ni mwili na mwili utakufa. Ndio maana unazaa mtoto na mtoto atakufa, hakuna kuishi milele. Ndiposa akamwambia ya kwamba na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Kwa nini alimwambia tamaa yako itakuwa kwa mumeo? Kwa sababu tamaa iliingizwa, tumesoma pale kwenye mstari wa 6, tamaa iliingizwa ndani ya mwanamke, na mwanamke angeenda kulala na kila mwanamume. Mwanamke huyu angeenda kulala na yule na yule na yule, angeingia. Yani hapo Yesu, hapo Mungu alikuwa anamrescue Hawa na Adamu katika uzao ambao utaendeleza uzao wa Mungu pamoja na kwamba utakufa. Kwa sababu Hawa tamaa ile ambayo shetani aliingiza ndani yake, angeingia kwenye mchangamano. Mchangamano wa kitu gani sasa? Ule wa nini? Wa uzao wa wale manefili, wa majini, wa kulala na mbwa. Yaani kutoka kwenye uzao wa Adam kungezaliwa hao wanyama waliofanana na binadamu. Na tunaona mpaka sasa hivi kuna watu hata jamii fulani fulani wamewaweka hao kama wana miungu wanaotengeneza midoli ambaye wana sura hizo. Sasa ni kule mwanzo kwa sababu yalitendeka hayo. Kwa hiyo watu wakaona hichi kitu nimezaa ni cha ajabu, huyu amezaa, huyu ni Mungu. Mbona ni cha ajabu? Mimi nina mikono na miguu miwili, lakini mbona na yule, sasa huyu ndio Mungu wetu. Kwamba akili za mwanadamu zilipungua zikaanza kuwaza katika ujinga. Kwa hiyo wakachukua hao wakawa miungu, na mpaka leo ziko jamii ambazo zinaabudu viumbe vya namna hiyo kama miungu. Na wewe unafikiri kwamba ni sanamu tu imechorwa. Sio sanamu, kuna uhalisia wa uhai ndani ya hizo sanamu ambazo zinazochorwa, kwa sababu ni miungu. Ni miungu ambaye inayotokana na mbegu ya shetani, kutokana na ule uzao wa mwanzo uliobeba uharibifu. Kwa hiyo hapa Mungu anakirescue kizazi, uzao wa Adamu usiende kule. Na ndiko alikotokea Nuhu sasa. Ndiko alikopatikana Nuhu. Ndio tunaona ule uzao ambao uliotembea, akapatikana Nuhu, na Mungu akaweza kumtumia Nuhu, kwa sababu hawa hawakuingia katika kuzaana kwa namna hiyo. Wako watu mpaka leo wanaishi, walitokana na mbegu hiyo ya kuzaliwa nusu majini nusu wanadamu. Mpaka leo uzao huo unaendelea, unazaana na upo unaishi, na wengine wanaishi kuzimu huko kwenye maji, wengine wanaishi huko. Kwani wewe unafikiri kwamba majini wanaingiliana na wanadamu na wamebeba sura za kibinadamu? Unafikiri ni nini? Ni kutokana na ni ule uzao wa mwanzo ambao wana wa Mungu waliwaona wana wa Adam kuwa ni wazuri, nao wakajitwalia wake. Kwa hiyo wako wanawake ambao walichukuliwa na wakapelekwa kwenye miji ya shetani, wakazaana na wanaishi. Ndio maana jini anaweza akaja duniani akatembea, yule ana mbegu ya binadamu na mbegu ya shetani. So ni vitu kama hivyo. Naomba nisiende sana huko kwa sababu tuko tu kwenye tafakari, lakini neema Mungu itatosha. Kuna wakati tutakuja kufundishana tu. Kwa hiyo tunaona kwamba akaambiwa tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa mume wako. Kwa maana yake ni kwamba hiyo tamaa ya ngono ulioenda kuibeba kwa shetani, mimi naiwekea kofuli, naiwekea speed governor. Haitawaka kwa mwanamume mwingine awaye yoyote, haitawaka kwa mnyama, haitawaka kwa jini, bali kwa mumeo Adamu uliyetoka kwake. Na ndiyo maana Biblia inasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu ukiangalia shetani, yani ile msingi aliyofanya mwanzoni shetani ndio mpaka leo inafanya. Ndoa leo unakuta watu, mume ana nyumba ndogo, mume ana hiki, na wengine wanaona ni kawaida, anaoa wake wawili watatu. That is wrong. Hivyo vitu kama hivyo ni wrong na ni makosa, kwa sababu kile kiapo ambacho Mungu alikiweka cha kumwambia Hawa kwamba tamaa yako itakuwa kwa mmeo kinaishi mpaka leo. Sasa tamaa ya mke ikienda kwa mwanamume mwingine, amebeba ile roho. Roho hii iko ndani yake. Na tamaa ya mwanamume huyo naye akienda kutafuta mwanamke mwingine, unakuta mume wa mtu, mke wa mtu, mnaenda kufanya ngono. This is stupidness. Yaani ni ujinga. Watu wanatembea kwenye ule mwanzo. Lakini kama tulivyosema pale mwanzo, naomba nikomee hapo. Haya mengine Bwana atatupa neema, tutakuja kujifunza baadaye. Kama tulivyosema pale mwanzo ya kwamba Tunatakiwa kuishi katika ule utukufu wake, na utukufu wake hauji isipokuwa kukaa mbali na hayo. Umeweza kwa sehemu ndogo tu ambayo Bwana ametufundisha, umeweza kuona lineage, kwa maana mkondo wa shetani unavyoishi leo kupitia mambo, matendo na vitu tunavyofanya sisi wanadamu ambavyo tumekuwa hatujui. Tunafikiri kwamba mimi naenda mbinguni nikifa, mimi, lakini kuna mbegu, kuna chembe chembe, kuna vinasaba ambavyo vinaonekana, kuna DNA ya kiroho katika ulimwengu wa roho inayoonyesha mimi ni mbegu ya nani. Sasa sisi leo hii unaona hata katika wokovu ni ngumu, watu wana struggle kuishi katika wokovu. Kila mmoja wama watu wengi kwenye wokovu wanasema haiwezekani, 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 kwa sababu sisi ni binadamu. Si kweli. Anayesema hivyo anaishi kwenye kipindi cha anguko na anaishi kwenye mtazamo huu ambaye tumetoka kusema. Lakini nasema inawezekana. Ndio maana Yesu alikuja akauvaa mwili kudhihirisha na kuthibitisha kwamba inawezekana. Ukakaa ukajitunza. Biblia imesema jilindeni. Tumesoma pale kwenye Yuda, jilindeni tusije tukauharibu utukufu wa Mungu. Tusije tukauharibu utukufu wa Mungu, hata ghadhabu yake Mungu ikadhihirishwa kwetu kutoka mbinguni, kwa sababu tukawa tumeharibu ule utukufu wake Mungu ambaye sisi tumekaa nao, ambaye ukija ukiangalia ndio unaona kwamba ukisoma Warumi anasema Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Unapinga kweli kwa uovu, maanake unatenda uovu. Kutenda uovu ni kupinga kweli ya Mungu, kwamba hili Bwana alilosema ili halifai wala haliko. Kwa mambo ambayo ya ajabu ajabu, vitu vya dhambi ambazo zinazoishwi na wanadamu. Lakini pia anasema mstari wa 23, anasema wakaubadili. 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Uzushi wao ni nini? Uzushi wao ni kuto kusema kweli na kuto kuishi kweli. Unaishi katika uzushi, na yale unayotamka ambayo hayajasimama kwenye kweli ya Mungu ni uzushi. Ni uzushi. Chochote ambacho hakitokani na ule mwanzo ambao ni kabla ya anguko, chochote kinachotoka baada ya anguko ni uzushi. Maneno hafifu, injili hafifu, mafundisho hafifu ambaye hayana uwezo wa kumwingiza mtu kwenye nguvu ya Mungu, ambaye Paulo alisema sionee haya injili kwa sababu ni uweza wake Mungu. Na msalaba wa Kristo kwa wale wanaopotea ni upuuzi kwao, kwamba neno lile la kweli linaonekana ni upuuzi kwa watu. Kwa hiyo watu wanapotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga na ikatiwa giza. Katika ujinga huo ndio giza linaingia ndani ya mtu. Mtu aliyeokoka anaishi katika giza bila kujua. Anasema mstari wa 22, wakijinenea kuwa wenye hekima walipopumbazika. Unasema una hekima, kumbe umepumbaa. Tumepumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya mnyama na wanyama na ya vitambavyo. Sasa hii sitaki kusema sana hapa sababu tutarudi tena kule mwanzo, lakini in short nikatizie hapo. Tunatakiwa kuishi kwenye utukufu wa Mungu, sio kuubadili utukufu wake. Kwa sababu pale mwanzo waliubadili utukufu wake Mungu hata wakawakiana tamaa. Hapa kuna mahali inaendelea, nasema wakawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanyama, wanawake kwa wanyama. Watu wakaenda kuzaa na wanyama na vitu kama hivyo. Tunaona kabisa kwamba vimeondoa utukufu wa Mungu hata kwa wanyama. Ndio maana hata Mungu alivyokuwa anamwambia Nuhu uingize wanyama walio safi kwenye safina, alikuwa anamaanisha kwamba ambao hawajajiingiza kwenye. Kwa hiyo yalichaguliwa maboma kwenda kuchukua wanyama, hakwenda kuokota tu kwa kila nyumba. Hapana, wanyama walichukuliwa kutoka kwenye maeneo na kwa uongozi wake Mungu. Wanyama walio safi hawakuchanganywa katika uharibifu, hawakuingizwa katika uzao wa namna hiyo.
Kwa hiyo ng'ombe leo na wakati huo unakuta amezaa mtoto ana kichwa cha binadamu, lakini ng'ombe amezaa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke alienda kalala na ng'ombe. Farasi alienda kuzaa kichwa cha mwanadamu. Sasa unaenda Nuhu ataenda kuchukua huyu aseme kwamba ni mnyama, ama aende akachukua, hata kama ndio baadaye farasi alilala na farasi mwenzie akazaa mtoto wa farasi, ataenda kuchukua pale, kwa sababu tayari yule farasi ni najisi mbele za Bwana. Kwa hiyo akaamba achukue walio safi ambao hawajaingia pale. Alafu leo tunataka kufikiri kwamba tunaweza tukakaa nje ya utukufu wa Mungu ama tukakaa na Mungu kwenye utukufu wake tukiwa na dhambi. Hapana, Biblia inasema kabisa Waefeso katika sura ya 2 mstari wa 5 kwamba yeye alitufufua Bwana akatuweka tukakaa naye mahali pale pasiri penye utukufu wake. Na hapo pasiri penye utukufu wake ni mahali ambapo ndipo unapoweza kukaa katika aina ya maisha ambayo hukuwa unaweza kuishi, kwa sababu uweza wake sasa utakuwa juu yako kuwezesha kuishi. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuishi katika utukufu huu. Tafakari yetu ya leo inaturejesha kwenye kuishi katika utukufu wake Mungu, ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu na tuweze kuishi katika ule utukufu ambao uliobeba siri zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi wacha tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Hayo uliyosema nasi Baba, naomba ukatakase nafsi zetu, ukatusamehe katika makosa tulikuwa tukiyaishi bila kujua, tukaondoka katika utukufu wako. Katurejeshe katika utukufu wako, watoto wako tukapate kukaa katika kufurahia wewe. Katika jina lako Kristo Yesu, tunajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Amen. Mungu akubariki. Amen.